Hii njozi ambayo ninaileta kwako ni njozi ambayo inahitaji maarifa mengi sana. Bila maarifa hauwezi ukanielewa, na namsihi Roho Mtakatifu aweze kwenda pamoja nasi ili upokee maarifa haya ambayo nimekusudia siku ya leo yapate. Bila maarifa you can never understand. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Nisaidie kushare, kulike, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Vile vile kuwasisitiza ndugu jamaa na marafiki ya kwamba yuko mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuwa na maarifa ya ufasiliji wa ndoto. Unaponitafuta basi usianze kuelezea maisha yako. Nenda moja kwa moja straight kwenye ndoto, elezea ndoto yako, maana ndoto yako inaweza kuelezea pia maisha yako halisia unayoishi au maisha yako yajayo. Na hapo nitakupa unabii wewe, na vile vile nitakuelekeza namna ya kufanya ili unabii huo utimie. Hakika Mungu wetu amekuwa ni mwema sana. Njozi yenyewe basi ni hii hapa, ni njozi mtu anapoota ndoto ndani ya ndoto. Yaani unaota ndoto alafu bado uko ndotoni, ukahisi umeamka, ukaanza kuelezea, alafu kumbe bado uko ndani ya ndoto. Ndoto hii kuota ndoto ndani ya ndoto ni watu baadhi wameota, lakini ni ndoto ambayo pia ina msisitizo mkubwa sana. Ukiota njozi hii sio ya kupuuza, haifanani na njozi nyingine za kawaida, kwa sababu njozi hii unapoota ni kwamba Mungu mwenyewe ameamua kukufunulia yaliyo yake na ameamua kukusisitiza. Sawa sawa na lile neno la Ayubu anaposema Mungu hunena mara ya kwanza na mwanadamu ajapo asikie hunena mara ya pili. Kwa hiyo unapoona njozi ukawa kama umeamka ukaota nyingine tena, basi Mungu ameamua kusema na wewe zaidi ya mara moja. Njozi hii sasa ina vipengele viwili ambavyo vile vipengele viwili vikiungana ndipo inatokea njozi hii. Inajengwa na vitu viwili. Kuna vyanzo vitatu vya kuzalisha njozi. Njozi hutoka kwa Mungu, njozi hutoka kwenye msongo wa mawazo au shughuli za wanadamu, na vile vile pia njozi hutoka kwa adui Ibilisi. Lakini hii njozi inakuwa imebeba vitu viwili tu. Kitu cha kwanza inakuwa ni inasababishwa na roho. Kibiblia roho ni pumzi. Na kitu cha pili inakuwa ni nafsi. Kibiblia nafsi ni akili au hisia za mtu. Naomba unitegee sikio vizuri nikufundishe vipengele hivi viwili. Nimesema ili ndoto hii itokee inahitaji roho na inahitaji nafsi. Ndio maana nimesema ni ndoto ya ajabu kabisa. Biblia inazungumza kwa habari ya nafsi na inazungumza kwa habari ya roho. Roho ili ifanye kazi, kazi ya roho ya kwanza ni kazi ya ufunuo, the revelations. Roho ina uwezo wa kukufunulia yaliyo sirini, inaweza kukufunulia yajayo. Na kazi ya pili ya roho ni kuwasiliana yenyewe na Mungu. Kwa hiyo inaweka ukaribu wa mahusiano yake yenyewe na Mungu. Lakini pia nimesema chanzo cha pili cha njozi hii ni nafsi. Nafsi ni akili au hisia, na huu ni ule ufahamu wa mtu mwenyewe, yani kile anachokifahamu mtu, hiyo ndio inaitwa nafsi. Na nafsi ina kazi nyingi. Kazi ya kwanza ni kufikiri. Kazi ya pili ni hisia. Kazi ya tatu ni utashi au suala la kuamua, maamuzi ya mtu. Sasa njozi hii maajabu yake yanaanzia pale Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumulia pumzi ya uhai, mtu yule akawa nafsi hai. Hapa anaposema akampulizia pumzi ya uhai, pumzi ya uhai alikuwa anamaanisha ni roho, na anaposema nafsi hai alikuwa anamaanisha akili ya mtu. Sasa njozi hii inafanya vitu viwili. Kwa unapokuwa unaota njozi, roho anakusemesha, anakupa ufunuo wa kitu fulani. Sasa akili inapingana na kile kitu, au akili inakusaidia kukifahamu kile kitu. Labda ulikuwa unaota unawekwa kwenye shimo au jeneza. Sasa akili inakwambia huku unawekwa kwenye jeneza, akili inakuzuia, akili inakushtua usiingie huko. Kwa unajikuta akili kama imekucontrol ya kwamba uamke. Kwa hiyo unajikuta umeshaamka sasa. Na baada ya kuamka unajua umeamka, kumbe bado haujaamka, bado uko ndani ya ndoto ile ile, bado uko kwenye ndoto ile ile. Hii huwa inatengeneza msisitizo mkubwa sana na inahitaji Unapoamka usiipuuze, kwa sababu ni ndoto ambayo Waswahili wanasema jiwe moja kuua ndege wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuwa ni ndoto, kulala kwa ndoto moja, lakini ndani ya ndoto hiyo kuna ndoto zaidi ya moja, inamaanisha kuna ndoto mbili. Kwa Mungu anakuwa anakupigia kengele ya kwamba tayari huku unakoota ni kitu ambacho kinaendelea kutokea. Kwa hiyo unahamishwa location. Ile ndoto huwa inakuhamisha location, ina tabia kuhamisha mazingira uliyootea, inakutoa hapo inakupeleka kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo ikisha kupeleka kwenye mazingira mengine, inakuhamisha tena na kwenye ujumbe, ile message ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo isikupumbaze. Point ni kwamba angalia ile ndoto ya kwanza ilikuwa inahusu nini, alafu njoo angalia ndoto ya pili ilikuwa inahusu nini, alafu ukimaliza kuziolewa zote mbili zijumlishe, ziweke kwenye title moja au kwenye kichwa kimoja kwamba ni ndoto moja niliyoota usiku wa leo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto. Usiache kujifunza zaidi maarifa haya ambayo Mungu ananifunulia kila itwapo leo. Namba ya simu ukitaka kuwasiliana nami ni hiyo hapo, unaweza ukanipigia na kunitafuta. Pia unaweza ukatembelea YouTube channel yangu kujifunza ndoto ndefu zaidi na mifululizo mingi ambayo iko huko. Mungu akubariki sana. Amen. Nakupenda sana. I love you so much.